Kuna mantiki ya kuendelea kubaki na darasa la saba?
Mimi kwa upande wangu mimi naona bora ibaki, kwa sababu wanafunzi ni wadogo sana, alafu ukizingatia maisha ya sasa hivi, mtoto ana umri mdogo anapelekwa shule. Kwa hiyo hata ikifika darasa la sita anakuwa bado ni mdogo sana, akili haijakomaa
Ah, okay. Kwa hiyo akifika la saba ule mwaka mmoja anakuwa tayari akili imekomaa.
tena, unamzidi kumpunguzia mtoto mdogo, unampa majukumu mengi kwa haifai.
Kwa akifika la saba anapotea.
Mi si support, eh?
Akifika la saba ndo ule mwaka mmoja ndo una determine kwamba tayari ashakuwa mkubwa.
Unajua zamani kulikuwa mpaka na la nane, wamepunguza tena, wanazidi kupunguza. Kwa hiyo inakuwa mi sioni, naona bora iwepo.
Awe. Tukikurudisha wewe nyuma ya miaka yako wewe hujasoma la saba?
Mi mwenyewe sijasoma la saba, mi sijasoma la saba
Eh, hujasoma la saba kwa sababu gani?
kwa sababu nilisoma shule ya pesa, yani ya private, na ile shule ilikuwa mwisho darasa la sita.
Hivi actually inakuwaga ni darasa la sita au kuna miezi kadhaa tunakuwa tunaimisi, yaani tunaishaga mwezi wa tisa.
Hamna, mi sikuimisi, ilikuwa kabisa darasa la sita, alafu naondoka kwenye hiyo shule naenda shule nyingine naanza darasa la saba. Ila mi niliishia pale, nilivyoenda shule nyingine ya private tukafanya interview ya form 1.
Hiyo ni kwa sababu labda kwa shule hizi za international ni kwa sababu mtoto labda anakuwa amemaster sana, ana akili, sio kwa sababu, si ndio hivyo au?
Kwa sababu nilikuwa Kweli
Wangapi tumesoma shule hizo kwani humu ndani? Zile shule za kurukaruka. Wewe pia hujasoma darasa saba?
Mimi nimesoma.
mi sijarukishwa bwana.
Mimi nimesoma shule ya private lakini ni shule ambayo ilikuwa naenda mpaka darasa la saba.
Inaenda darasa saba. Sio academic.
Ila
Ah, ah, ah.
Sio academic. Okay, kuna tofauti kumbe academic na private hapa, eh? Yeah.
yangu ilikuwa international, I don't know kama
I'm trying
Kuna international.
academic.
Kuna international.
Kuna international na private schools.
Na government.
Na government.
Yeah.
Ah, ndio, according to Priska, kuna international, kuna government, alafu kuna private.
International na government. Kuna private na international.
According to Priska hapa najaribu
Tuna confuse.
Ila inategemeana kwa sababu kuna shule nyingine sio international.
Ila kuna za government ambazo ni private.
Yeah, lakini ni private.
Kuna za government ambazo ni private.
Hamna, sio ni private afu sio international.
Oh please.
Hakuna.
Hiyo ni mada nzuri ati kuna shule ambayo ni private alafu sio international.
Alafu sio international.
Yeah.
Hakuna.
Yeah,
Yeah.
Zipo.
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 Hawapokei watu, yani hawapokei watoto kutoka mataifa mengine.
Yeah.
Ni Tanzania tu.
Mhm.
Ipo.
It means ni nini? Ni private.
Yeah, ni private lakini sio international.
Hiyo ni private lakini sio international.
Okay. Kwa hiyo
Ah,
Hapana.
tumepata vitu vitatu hapo.
Zipo.
No.
Yeah.
Private, international na government.
National na yeah.
okay.
Mfano wa shule ya international ni ile ya Tanganyika pale. Uwe Msomali, uwe Mtanzania, Mwarabu, sijui nani wanapokea. Lakini kuna shule ambazo wewe kama ni yani sio Mtanzania, hausomi.
Yeah.
Nitajie shule gani hiyo?
Si ndio umesema amesema Tanganyika?
White Rose, mimi nakwambia White Rose. Kama una yani hata kama wewe asili yako ni Msomali, kwa sababu mimi si Msomali, lakini mimi nina cheti cha kwa sababu nimezaliwa Tanzania.
White Rose, Tanganyika.
Kwa hiyo mimi nina cheti cha pale, unaulizwa cheti.
Okay.
Ila kama international unasoma Tanganyika, unakuja na cheti cha nchi ambayo umetoka.
Yeah. You see that?
Kwa sababu wale pale mtihani wao sio mtihani wa hapa. Wafanya mtihani wa nje.
Ah, yeah.
Wanatumia ile nani?
Cambridge.
Curriculum ya
Yes, Cambridge of course. Yeah, tuliosoma Cambridge tunaelewa.
Yeah.
Lakini jamani, mbona mimi sikumbuki kama nimaliza darasa saba. Mimi sijasoma mpaka la nane kweli mimi?
Hivi
Hivi fedha ni international.
wewe Natalia, Natalia,
No.
Fedha ni academic, I think.
Ni sio international, ni academic.
Ni academic, yani kwamba ni shule ambao wanatumia lugha ya Kiingereza kuanzia darasa la kwanza mpaka kuanzia nursery, wana nursery wale.
Natalia,
Mhm.
Eh. Na?
hiyo ni I say umenishtua.
Darasa nane. Darasa nane.
Nilikuwa nimekaa nikakumbuka. Kawaida kama nimejaribu kuangalia mitaala, bahati mbaya nimepitia baadhi ya vitu hivyo, nimeona mitaala ya darasa la saba ni kama marudio, wanafanya revision kwa mambo yote waliyosoma huko nyuma. Kwa swala la kutoa darasa la sita nadhani darasa la saba na sisi tutakuwa tumebadilisha mfumo kwa sababu sasa hivi worldwide sasa hivi wanaishia darasa la sita, watu wanaendelea huko.
Okay. Oh, okay. Tunabadilisha kwa sababu ya worldwide, kwa sababu wenzetu wanafanya, au tunabadilisha tuna sababu za msingi?
No, nadhani hata formation ya mtaala naamini itakuwa ni tofauti. Sawa? Itakuwa ni tofauti na mitaala ambayo tumeizoea sisi, kwamba kwa sababu lazima watengeneze kwamba mpaka mtoto kufikia darasa la sita awe yuko vizuri zaidi. Na ndio maana zamani walikuwa wanasoma darasa la kwanza mpaka la nne. Ukifika la nne mama, ukifika la tano wewe unashukuru Mungu. Sawa, wewe mzee Rogan. La tano alilitafuta kwa jasho. Sawa? Kwa hiyo kwa mazingira hayo ni kwamba mitaala itabadilika na mfumo wa ufundishaji utakuwa ni wa haraka zaidi ili kufanya watoto wakave zile topics zote mpaka wanafika mwisho wa mtihani na ni mwisho wa darasa la sita lenyewe walisha soma kila kitu. Na ni by the way mimi na Na support sana.
Una support kuondolewa kwa darasa la saba?
Darasa la saba tulitoe tu.
Mchakato uendelee. Dada Asia.
Kwa sababu ya mwazo mmoja. Kwa mfano sisi kule kwetu kijijini, ukishafika darasa la saba unajua unafaa kuolewa.
Kwa hiyo kama darasa la saba tukiondoa, ina maana darasa la sita si ndio mwisho?
Tunafika darasa la sita wanakuwa ni wadogo, wanaenda sekondari. La saba ukishafika kila mtu anakutolea macho kwa kijijini kwetu. Watoto wa kike Miriam ana watoto wanne.
Kwa hiyo sababu yako wewe ya kuondolewa ni kwa sababu wakifika darasa saba wanatolewa macho.
Unajua licha hizo, kwa sababu taratibu tu za kimila na vitu vingine. Kuna sehemu zingine mtoto akishafika darasa la saba anaambia sasa, mama, wewe tulikuacha ukue kue ili tuone ukikua utakuwaje.
Mm.
Sawa, ukishamaliza sasa mama, jipange uende ukatunze familia yako.
Okay, tuko humu ndani kuna dada Asia eh? Dada Asia, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aha, karibu sana.
Kufutwa kwa elimu hiyo, lakini watu wanashindwa kutambua kwamba kwa mfano kama mimi nimeishia darasa la saba, lakini ukiwa huku madarasa ya chini unajua walimu kuna vitu hawakupi, ila ukifika darasa la saba walimu wanafunguka kwa namna fulani, kwa sababu wanaamini tayari ushakuwa mtu mzima kidogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanakuongezea ili hata ukifika sekondari ya unakuwa unajua vitu fulani. Ukifika darasa la saba unaambiwa ushakuwa, ukifika sekondari utakutana na hivi na hivi na hivi, na kuna baadhi ya masomo yanabadilika mfumo wa kufundishwa, si ndio? Eh, unakuta mtu anafundishwa mpaka jioni, testi za ajabu ajabu za haraka haraka, kwa hiyo ni mtu anakuwa anaandaliwa.
Speed test. Au nyie hamkukutaga speed test?
Yes, vitu kama hivyo. Eh, ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu hiyo bado ni muhimu sana.
Ngoja kwanza, mbona sijajibiwa? Inawezekana kuna watu hawajakutaga speed test. Oh, hamjakutaga speed test?
Tulikuta.
Waliishia darasa la sita.
Oh, mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja kabla Dorcas hajaondoka hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kubonyeza kengele iliyo upande wako ili kupata taarifa kila zinapotoka.